Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Ya, naitwa Hamadi Omari Furahisha, natokea kwenye gym la Dovya Boxing.
Hamadi Furahisha umeibuka na ushindi siku hii ya leo, siri ni ipi?
Mimi ni siri kikubwa nachotaka kuambia kwamba wachezaji wa ngumi au wapenzi wa ngumi ni mazoezi. Mazoezi ndo ananifanya mimi mpaka niibuke leo ushindi. Ila nilimwambia kabisa Max Mushi, bwana utakutana na mfupa wa sokwe. Leo kakutana nao kweli. Umeona ni mazoezi ndo kila kitu. Na supu haitui nazi, kitoa nazi ni mchuzi. Yaani naambia mimi mdada, yani mfanyakazi wa ndani, kumbe mfanyakazi wa ndani ni yeye. Na nikamwambia kabisa yeye anajiita tembo wa milimani. Kuna tembo wa milimani, ndiye tembo anayekaa milimani, tembo jike. Tembo dume anafuata. Kwa hiyo tembo jike, mimi tembo dume nakuja kumfuata kule kokote anapokaa.
Pengine umepata nafasi ya kwenda kuripoti Mbweni JKT. Wewe nafasi hii umeipokeaje?
Ndio. Mimi kwa sababu sishangai kutoka na hii ni mara ya pili kama nitaenda. Sishangai, nimekaa miaka miwili nimekosa ajira, nimerudi nyumbani zangu nyumbani. Kama na wao wamenipenda kweli wanipe kazi, sio niende kule nikae tu. Kama kweli wananiana mimi wanipe kazi.
Meja Semunyo amesema kuwa taarifa kutoka huko za uongozi ni kwa namna moja ama nyingine wamethibitisha kuwa wanakutaka. Wewe ukipata hiyo nafasi ama kesho ukienda kuripoti, vipi vipaumbele vyako ni vipi?
Ndio. Mimi ninachotaka kuambia kwamba sio wamenitaka mimi. Sio wamenitaka nitumikie jeshi lao, au sio? Mimi ninachotaka ni ajira, sio kingine. Mimi ninachotaka ni ajira. Kama kweli wanania na mimi wamenipenda kweli wanipe kazi. Sio nenda pale nenda kukaa tena nataka kuanza tena mwanzo. Mambo yao mimi sikubali. Mimi nikienda pale nikamwambia mikakati yangu bwana, mimi nataka kweli mnanitaka mimi munipe kazi. Sio nakuja hapa tena naanza kukaa tena miaka tena sio naanza kusikizia ajira. Hiyo hakuna. Kwa sababu mimi naujua uchungu wa jeshi. Mimi nishaanza kuenya ujue. Nimerudi nyumbani. Kwa hiyo ndo nikamwambia bwana niachane na mambo ya jeshi, ni fighting zangu mambo yangine, mambo yangu ya pro. Mimi nimepiga sana macha. Wameshindwa kunifanyia kunipeleka ajira. Kwa mimi sishangai sana kutoka mimi mwenyewe pale nimekaa sana Mgulani na wao wanipenda hapa Mgulani pale nimekaa pale nimeweza mkataba wameshindwa kunipa kazi. Kama na wao kweli wananipenda mimi nikatumikia uso wanipe kazi. Mimi nachotaka ni kazi. Ndio nikaachana mambo ya jeshi kabisa. Na fight na kocha wangu huku. Ninachokipata kwa nalizika. Umeona bwana, kama kweli wananipenda mimi akanitumikie au sio akanitumikishe, wanipe kazi, sio kingine, ni kazi tu. Mchezo ndo kama hivyo, mchezo ni amani, furaha, mchezo unakutafutia, unakupatia ajira, ndo kama hivi. Mwisho siku leo ametoka Meja Samunya kanambia mimi nimeenda kuripoti Mbweni. Ndo kama hivyo. Kila mtu awe na uchungu wa nini wa kitu, sio uchungu wa fitina, uchungu wa mazoezi, kufanya kitu vizuri na kufanikiwa kufanya mwisho siku kupata kazi kama hizo.
Shukrani sana.
Asante sana. Ila nataka kuambia ndugu zangu wa Yombo Dovya, makabila site, wanangu wa Ahbabi Rasuli wote umekuja kunisapoti, nashukuru sana. Nyumbani nimekuja kuwakilisha. Nawapenda sana.
Mimi naitwa Haji Pera kutoka Yombo Dovya. Mchezaji wangu yuko vizuri na sisi tulimwambia tu Max Mushi kwamba maneno yale alikuwa anajiita tembo wa milimani amekutana kweli na mfupa wa sokwe. Sisi huwa hatuvumi lakini tumo yani. Umeona? Kwa hiyo tumemuonyesha uwezo na yeye mwenyewe kaona na majaji wenyewe wamekiri kwamba Hamadi ndo bingwa.
Pengine wewe ni kocha wa Hamadi Furahisha na imetoka nafasi ama imetoka taarifa kutoka Mbweni JKT aende kuripoti. Wewe ukiwa kama kocha umejisikiaje?
Mimi nimeshukuru sana kupata nafasi hiyo, lakini sisi tunachoomba kwamba Hamadi amekaa sana JKT zaidi hata miaka miwili na ajira kupata. Sasa sio tena aende akakae kule alafu baadaye nakuta hamna. Kama hao wamempenda basi wampe ajira kama wale ambao walienda depo bila kupitia Mbweni. Wamchukue wampeleke depo, wamwache afanye mazoezi. Sio aende akakae ashindwe kufanya mazoezi alafu kiwango kizidi kishuka yani. Kwa kama wamempenda kweli, sisi tunashukuru kwa sababu anatafuta maisha. Wampe ajira kwa sababu ameshakaa JKT sana. Umeshaona, lakini ajira hajapata. Kwa ajira yake sasa hivi ni mikono yake. Kwa hiyo sio tena atoke ende kule akakae tena. Alafu nakuwa haisaidii. Kwa kama wao wametaka kumpa ajira, ndio nashukuru kwa sababu huyu namfanyisha mazoezi ili apate mafanikio. Mafanikio hatuwezi kuyakataa, lakini tunachoomba kwamba wasije wakaenda wakamweka kule alafu baada ya kiwango kupanda kikashuka zaidi. Kwa kama wao wamempenda, wamwache afanye mazoezi, ikifika siku ya game ataisha JKT, lakini kinachotakiwa ni ajira.
Shukrani sana kocha.
Haya, asante.
Wadau wangu, mdau wangu.
Ya, kwa jina anaitwa Yusuf Ibrahim Bani. Kwanza tutoe pongezi kwa ndugu yetu pia, shukrani za dhati ziende sana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, maana bila yeye sisi tusingekuwa machampioni leo. Kikubwa kwamba cha kumpongeza ndugu yangu aendelee kufanya bidii za mazoezi kama alivyoendelea kufanya mazoezi na leo tumeibuka machampioni kwa uwezo wa Mungu. Mungu maana yeye ndo akushukuriwa. Kingine tutoe support kwa ndugu yetu ambaye amempa fursa kesho kwenda Mbweni. Sisi tunatoa kama ushauri tu kama wadau wa boxer.
Pongezi ziende kwake, fursa zijitokeze, wadau wako wengi, lakini tunamwombea ndugu yetu ampokee na amuoneshe njia, maana kuna wengi wameenda mwisho wa siku wakaishia kupotea. Sisi tunatoa changamoto na shukrani kwake kwamba ndugu yetu akifika pale ampokee, amuoneshe njia, imadi tutoboe kesho na kesho kutwa mambo mengine yaendelee.
Shukrani sana.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare.